E bwana, mambo vipi? Naitwa Rogers Kagaba na hii ni RodLine, na leo tutakuwa tuna tutorial nzuri au mafunzo mazuri ya kujifunza jinsi gani tutatengeneza website ya tour and travel website, okay, kwa kutumia WordPress. Okay, na leo kitu ambacho tutakifanya ni kwamba tutatengeneza premium tour and travel website. Nikisema premium ni kwamba itakuwa ni website inayojitosheleza ikiwa ina kila kitu. Kwenye website za tour tuna aina mbalimbali za website za tour. Kuna zile za display tour, display websites ambazo zinakuwa zinaonyesha service au huduma pamoja na safari ambazo zilizopo au huduma ambazo zinatolewa kwenye kampuni fulani ya tour, okay? Lakini kuna ile ambayo tunasema inakuwa inampa pia mtu option ya kubook, kwamba anaweza akabook pale, labda anahitaji kwenda Serengeti, ataenda Ijumaa, atakuwa na watu watano au safari ni ya watu 10, watakaa siku 7 na wanahitaji labda lunch na dinner na pakulala na kila kitu. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinaweza vikafanyika kwenye website pamoja na malipo, okay? So kitu ambacho tutakifanya leo, website ambayo tutatengeneza itakuwa na vitu vifuatavyo, okay? Itakuwa inaonyesha services za kampuni au huduma ambazo zinatolewa au tour ambazo zinatolewa na hiyo kampuni ya tour kwenye hii website ambayo tunaitengeneza leo. Lakini pia itakuwa ina option ya kubook system, booking system ambayo mtu anaweza kabook tour akalipia hapo hapo kwenye website. Kwa hiyo tutakuwa tuna mfumo pia wa malipo, na kwenye kutengeneza hii website kwenye mifumo ya malipo ambayo nitaweka mifumo minne ya malipo kama demo, ambapo tutaweka mfumo wa PesaPal kwenye hii website. Kwa hiyo wateja wanaweza kalipia kwa kutumia PesaPal, lakini pia tutaweka PayPal, lakini pia tutaweka AzamPay pamoja na Flutterwave. Okay? Kwa hiyo hizi nani nne, hizi mifumo ya malipo nne kwenye website hii tutaziweka. Kwa hiyo itakuwa ni video ndefu kidogo, lakini itakuwa inaelezea kila kitu. Kwa hiyo kama utahitaji kutengeneza website ya design hii, nadhani utafata kila hatua ambayo nina kuonyesha hapa, na mwisho wa siku utakuwa na uwezo wa kutengeneza hii website mwenyewe kwenye kompyuta yako. Kila kitu kitakuwa free na utakuwa na uwezo wa kufahamu mambo mengi zaidi. Na baadhi ya resources zinapatikana kwenye rodgens.co.tz, rodline.co.tz. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu unaweza ukaingia pale ukanunua, ni bei ndogo tu, 9,900, kama kuna tools ambazo utazihitaji kwa ajili ya kutumia. Okay? So hii website pia tutaiwekea, nitakuonyesha jinsi gani unaweza ukailink na TripAdvisor ambayo inasaidia kwa ajili ya watu kurecommend kampuni ya tour, okay? So sasa kitu ambacho tutakianza namba moja, nitakuonyesha jinsi gani unaweza kupata hosting na jinsi gani unaweza kupata domain. Then baada ya hapo tutaingia kwenye dashboard ni kuonyeshe kwenye dashboard ya hosting. Then baada ya kuonyeshana kwenye dashboard ya hosting, basi tutahamia kwenye upande wa WordPress na tutaanza kudevelop hii website from scratch, okay? Thank you very much kwa kuwa hapa. Nadhani everything's cool. Let me get started now. Okay, cool. Na hapa unavyoona hapa nipo Google. So safari yetu inaanzia hapa Google. Hapa Google, kitu cha kwanza ambacho tunakifanya ukija kutengeneza website, unahakikisha kwamba upo na hosting pamoja na domain. Hosting ni ile server ambayo inatunza taarifa zako mtandaoni au online, lakini pia domain ndio jina ambalo litakuwa linakutambulisha online, okay? Kwa mfano ukiita lordline.co.tz utagundua kwamba hii ni website yangu. Okay, nikisema lordline.co.tz, ukisearch tu hivyo Google utapata website yangu as you see, okay? Kama unaweza kuona. So hii hapa, labda ukisema lordgens.com ambayo ni website ambayo pia ninafundisha course ambazo zipo zimeandaliwa vizuri zaidi, unaweza ukacheki kwamba lordgens.com inakuwaje na yenyewe iko hivi, japo pia kuna course unaweza ukaja hapa ukalipia ukajifunza online hapa hapa bila kwenda sehemu yoyote, okay? Sasa kitu ambacho tutakifanya, tutatumia hosting ambayo nimerecommend ambayo inaitwa Orange Host. Kwa hiyo utakuja tu select Orange Host, lakini pia ukiclick kwenye link description nimeweka link ya kupata hosting ya Orange Host. Kwa hiyo ukiclick link utapata 20% off discount kupitia hiyo link ambayo ipo hapo kwenye description, okay? Yeah. Sasa kitu ambacho tunakifanya ukiingia sehemu ya hosting, zipo hosting nyingi, lakini kwa leo kwenye hii video tutatumia Orange Host, na kwenye video zilizopita nishaelezea vizuri pia kuhusiana na hosting nyingine kama Hostinger, HostGator na so many of them. Kwa hiyo zote zinakuwa zinafanya kazi kwa kitu kimoja, yani zinafanya kazi kwa namna moja, okay? Sasa ukishaingia hapa sehemu ya Orange Host, ambacho utakifanya una click sehemu ya web hosting hapa.
Then kwa nini nimechagua Orange Host? Ni kwa sababu kwenye kuanza kutengeneza website wana gharama ndogo zaidi kuliko hosting nyingine. Kwa mfano unaangalia hii hapa ni $1 kwa mwezi, ambapo kwa mwaka utalipia $12 ambayo ni sawasawa na 29,000 au 30,000. Nadhani ni bei ndogo zaidi. Lakini pia unapata storage ya GB 5 na pia unaweza ukahosti domain 10 au website 10 kwenye hii plan. Lakini pia kama uko vizuri kifedha unaweza ukachukua hata hii hapa ambayo ni small ambayo ni $3 kwa mwezi, ambapo utakuwa na GB 15 za storage, lakini pia utapata kuhosti hosting domains 30. Kwa hiyo kama in future utakuwa unahitaji kutengeneza website, unaweza ukachukua hii ili baadaye usije ukanunua tena hosting. Na hizi plani zinakuwa ni za mwaka mzima. Lakini pia zipo plani nyingine kama unaweza kuona kama hii $12, website 50, lakini pia unapata GB 25. So there are a lot of things here, nadhani umeona hivi. Then baada ya hapo uta click buy now. Ukiclick buy now nadhani watakuletea uselect domain. Okay? Utakuja hapo uta select domain, utaandika domain ambayo unahitaji kuitumia, ambayo labda mimi nataka kutumia Rogers, labda rogers.org. Okay? Kwa mfano rogers.org unaiselect hivi. Ukishaiselect then itaload, itakwambia domain ipo na unapata free. Okay? Okay, una click add to cart. Ukiclick add to cart nadhani unaona, then jumla inakuwa ni $13.35 ambayo ni sawasawa na shilingi 33,000. Kwa hiyo ukiwa na shilingi 33,000 utapata domain na hosting ambapo itakupa uhuru sasa kuanza kutengeneza website. Okay? So mimi nakuonyesha tu hapa. Of course mimi nimeshanunua hii, so nadhani sitailipia hii. Sitailipia kwa sababu nimeshanunua hosting na nilitaka uone kwamba unafanyaje. Lakini ukishamaliza kulipia kila kitu kwenye hii hapa, uta login. Kwa mfano mimi na login with my Google account here. So nita click login, nita login kwenye hosting, na ukilogin kwenye hosting utakutana na kitu kama hiki ambapo utaona dashboard, lakini pia utaona services ambazo umenunua na hapo utaona domain ambazo unazo. For now mimi ninazo domain mbili as you see here. So nita click tena hapo, nitakuja tena nita click hapa. Then ukisha click hapa utaona storage yako. Kwa mfano mimi nimeshatumia 45% of my storage. Then huku mkono wa kushoto unaona sehemu ya login. Sasa hii uta login kwenye C panel au control panel ya hosting ya Orange Host. Okay? So utafika hapa hivi. So as you see right now here. Ukishafika hapa, there are a bunch of things ambavyo viko hapa. Kwa mfano email, ukitaka kutengeneza email hapa. Na kuna video ambayo pia nimeshaelezea kila kitu ambacho kipo kwenye hosting hapa. Kwa hiyo nadhani ukitembelea video itakuwa vizuri zaidi, lakini pia nafanya hivyo ili tuweze kupunguza video isiwe ndefu zaidi, isiwe masaa mawili matatu huko, itakuwa inaboa sometimes kwa watu wanaoangalia hii video. Okay? So kuinstall WordPress kwenye domain yako au kwenye hosting yako, ambacho nakifanya ni kwamba unakuja hapa sehemu ya WordPress Manager, una click hapa. Then ukisha click hapa utaona kitu kama hiki kwamba kwa mfano mimi nimesha install, unaona zipo baadhi, lakini kama hauja install utakuja uta click install hapa. Okay? Utaona kitu kama hiki hapa. Ukishaona kitu kama hiki hapo, utachagua domain ambayo unataka kuinstall hiyo WordPress. For example, mimi nitatumia subdomain moja hapa. Let's say tutumie subdomain hii hapa rodline.co.tz/digitallabtz.com. Then ukiangalia mkono wa kushoto hapa kuna sehemu ya HTTPS slash slash, lakini pia kuna HTTP, HTTP na HTTPS slash slash. Hii S kwenye HTTPS huwa inamaanisha security. Kwa hiyo ukitengeneza website unahakikisha iwe na security ili visitor wako au watakaokuwa wanatembelea website yako wasione ile security warning. Na ikitokea umeinstall hapa hujachagua HTTPS, ina maana obviously watakuwa wanatembelea website yako watakuwa wanapata ile prompt ya kuonyesha kwamba security website yako haiko secured. Kwa hiyo utaambiwa either go back au cancel. Lakini sasa kama unahitaji watu wasipate hiyo changamoto, una click hapa kwenye HTTPS au slash ww. HTTPS colon colon slash slash w inamaanisha kwamba Mtu akija akatype kwa mfano www.rodline.co.tz/digitallabtz.com atapata website, au akiandika HTTPS atapata website. Madhara ya kusema usipochagua www ina maana website yako inakuwa inapatikana kwenye protocol HTTPS. Ikitokea mtu ameandika www bado atapata security error. Okay? Kwa hiyo inabidi uandike uselect hii hapa iwe HTTPS//www, then inafuatia hii domain yako. Alafu hapa kwenye in directory utaifuta hii, itabaki hivi. Okay? So domain yetu itakuwa iko hapa na website yetu itakuwa inapatikana kwa kutumia hii URL. Lakini wewe ukinunua domain yako utaikuta hapa. Kwa hiyo utachagua domain ambayo umeinunua kule kwenye Orange Host. No, not specific iwe Orange Host. Kwa host yoyote ambayo utakuwa unatumia utafuata the same procedure, okay? There we go. So kitu kingine ambacho nakiangalia hapa ni site name. Hapa itakuwa ni jina la website ambayo unatengeneza, okay? For now mimi labda niseme hii website tutaiita RodLine. Okay, tutaiita RodLine. Yes. And hapa hii ni description. Description hii ni yale maneno ambayo huwa yanapatikana kwenye mtu akisearch website yako. Kwa mfano tukiandika Millard Ayo, okay? I love this man, okay? Umeona Millard Ayo. Kuna hii news, stories, habari. So hii ni mtu akisearch hivi aone hizi hapa news, story, habari. Tunaziseti hapa hivi kwenye description, okay? So ukihitaji watu wanaandika wakisearch website yako wakutane na hiyo hapo kwenye Google, ina maana hiyo indication utakuwa umeiandikia hapa hivi. So that's how we do. So kwa mfano hapa labda tutasema life is good. I like say that and like this, okay? Yeah, tuseme life is good. Okay, that's cool. Ukija mkono wa kulia utaona sehemu ya admin account. Admin account hii ni sehemu ambayo admin ata login, okay, atakuwa anatumia kulogin kwenye website yako. Okay? So nitakuonyesha jinsi gani ya kulogin na kulog out kwenye website yako kisha install WordPress. Kwa mfano hii tutaiita tour, tuseme tour ndo nani ya kuhost ya kulogin, okay? Tour tutaita tour, afu password itakuwa ni pass 11234. Hakikisha unaweka password ambayo ni strong, kwa sababu mimi nimeweka hivi kwa sababu ya ni kwa ajili ya kujifunzia, so sitaitumia. Kwa hiyo hackers wanaweza wakaipata hii password na waka compromise au wakabadilisha wakafuta website yako au wakaweka content ambazo hazihitajiki. Kwa hiyo hakikisha hapa unatumia strong username lakini pia na strong password, okay? Na hapa utaweka admin email ambayo ikitokea website yako imepata shida ndo utakuja kuitumia kwa ajili ya kulogin, okay? So for now mimi ambacho nitakifanya labda nitasema au niache hii. Yeah, so utaweka email ambayo inafanya kazi. For now I know this is not working, lakini nitaiacha hivi. Language mostly tunatumia English, na sehemu ya advanced settings hapa amna haja. Hizi ni database configuration, hata ukiziacha hivi zitajipeleka automatic. Na sehemu ya select theme hapa hatuhitaji theme yoyote kutokea hapa, kwa hiyo hatuta select theme yoyote, then una click sehemu ya install. Ukiclick install utaona hapa inaanza kuinstall, ikifika 100% itakwambia kwamba installed. Na hapa kama umegundua kwamba imegoma kwamba installation already existed, ina maana tumeshafanya installation kwenye hii domain. Kwa hiyo naweza nikabadilisha kwa mfano hii domain tu test tuweke hii. Okay? Yeah, hiyo domain nishaitumia nadhani, kwa hiyo ndio maana imegoma. Tu install tena. Yeah, hapa tufanye installation. Hapa nitaweka https/www, then nitaweka hivi. Nadhani bado tunapata shida kwamba it already existed, lakini kwa kuwa wewe utakuwa unafanya mara ya kwanza hautapata hizi changamoto zote. Then ambacho utakifanya uta install kawaida, then ukisha install unapata option ya kulogin. For now mimi ninayo demo, ninayo dashboard ambayo tutaitumia ambayo ni ndo hii hapa. Ina maana ukisha install pale, ukiview website yako utakutana na kitu kama hiki. Okay? Sasa ukishakutana na kitu kama hiki ambacho unakuwa umebakiza ni kulogin kwenye website yako. Okay? Sasa kitu ambacho unakifanya login kwenye website yako, ukiangalia huku juu kwenye domain huwa tunaongeza maneno haya. Umeona hapa ninakuja ninaandika tu slash wp, unaweka slash, unaweka hyphen, then unaandika admin. Okay?
Ukiandika /wp admin, ukibonyeza enter, itakuletea sehemu ya kulogin. Yeah, do you see? Sehemu ya kulogin. Sasa zile taarifa ambazo umezijaza hapa, okay, ambazo umezijaza hapa ndizo unazotumia kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kujaza hapa. Okay? Kwa mimi nimeandika hii username ni Suit Fashion, password yangu ni hii, then na click login. Wow. So this is our website WordPress landing page. Okay? Then ukishafika hapa sehemu ya WordPress, hapa ndo sehemu sasa ya kuanza kudesign website. Okay? Na tukisema tutembelee website yetu tuangalie kwa sasa inaonekanaje. Ukicheki hivi hamna kitu chochote, kwa hiyo ni haionyeshi chochote of course. Kwa hiyo ambacho tunakifanya tutaanza ku customize, okay? Ku customize website yetu ili iweze kuonekana vizuri. Ukishafika kwenye landing page hapa au kwenye dashboard ya WordPress, kuna baadhi ya settings inabidi tuzifanye kwa ajili ya kusaidia website yetu ikae poa. Kitu ambacho unakifanya cha kwanza, unakuja sehemu ya setting, then unakuja sehemu ya permalink. Umeona ukibonyeza setting, ukihover unashuka hapa chini, hapa option ya pili kutoka mwisho, unaona sehemu ya permalink. Permalink hizi inakuwa ni links ambazo inakuwa inaonekana endapo labda utashare au utanavigate kwenye page. Kwa mfano tuna page ya tour, kwa hiyo itakuwa ni demo.rogers.com/tour. Lakini usipoweka hivyo ina maana itakuwa inakuja na tarehe, mwezi, mwaka slash hiyo hicho kitu. Sasa hatupendi iwe hivi. Kwa hiyo unakuja una tiki hapa sehemu ya post name ili iwe inakuwa ni domain yako .com slash unaweka hicho kitu ambacho umekishare. Kama una share Facebook, una share picha, inakuwa slash picha. Nadhani umenipata. So nadhani hicho ni kitu cha msingi ambacho inabidi ukifanye ukishafika hapa. Okay? So hii haibadilishi chochote na haibadilishi chochote kwenye website yetu. Website yetu bado iko vile vile. Okay? Yes, exactly. So hatua ya kwanza ambayo tunaifanya tukishafika kwenye WordPress, tuna install theme. Theme inakuwa ni muonekano ambao utatusaidia kutengeneza website yetu ili website yetu tutaionaje. Okay? So tunafanya hivi. Tunakuja sehemu ya appearance, okay? Appearance unabonyeza, ukiweka appearance unaona theme. Then sehemu ya theme una click hapa theme hapa, una click. Ukiklik utaona default theme ambayo ndo tunaiona huku hivi. Umeona tukiview website ndo tunaiona hapa. Sasa ambacho tunakifanya, hatuhitaji, tunataka tu install theme ambayo tutaitumia kutengeneza website yetu na kila kitu kiende vizuri. Okay? Then nita click add new. Okay? Ni click add new, nitapata option ya themes hapa. Na as kama nilivyosema na title ya video inavyosema kwamba tunatumia kila kitu cha free. So there is nothing we are going to purchase anything. Hatutanunua kitu chochote kwenye kutengeneza hii website. So plugin tutatumia theme moja ambayo inaitwa Astra theme. Umeona? Unaweza uka login ukaikuta hapa, lakini usipoikuta hapa, what you're going to do ni kwamba utai search hapa, uta search tu hapa, utaandika Astra, then itakuja hii hapa Astra. Okay? Lakini pia in future labda unatengeneza website unatumia custom code, custom theme, unaweza kai upload hapa kupitia upload, then una choose file from your directory within your computer, then una upload file yako au una upload theme yako. Lakini for now tutatumia Astra ambayo inapatikana kwenye library ya WordPress, so there is no any problem. Nita click to install. Ukiclick install, ita click install, then itakwambia we activate. Ukiactivate inakusaidia kwa ajili ya kutoa ile ambayo ipo demo hii demo ili tuwekee kwamba default iwe sasa hivi ni Astra. So uta click activate. Okay? It takes a minute, nadhani inakuwa activated. Okay? Ikishakuwa activated, hizi theme waga tunashauri kuzifuta, tunaweza kuzifuta. Lengo ni zisichanganye au zisije zikaleta complications kwenye theme ambayo ipo active. Okay? Kuna baadhi ya functions unakuta zinafanana, kwa hiyo zinaweza zikaleta mchanganyiko hapo. Kwa hiyo tunazifuta as long as hatuzitumii. Ukiona ukisha install tu Astra theme itakwambia kwamba install starter template. Umeona? Install starter template as you see this. Na ikitokea hujaiona hii option, una click sehemu ya Astra. Ukiangalia mkono wa kushoto hapa kuna Astra, una click dashboard. Okay? Astra dashboard utapata huku kuna welcome, setting na starter templates. Kwa at the same time utakuja utapata tena hiyo starter templates. Uta click hapa.
Itakwambia kwamba install and activate. Uta click install, then itajiactivate automatic, ita reload, itakwambia wow, select a page builder. Page builder hizi ni inakuwa ni system au tuseme ni software ambazo zinatusaidia sisi kutengenezea website yetu na kuedit kila kitu. So zipo nyingi, kwa mfano kuna Divi, kuna Block Editor, kuna Elementor, kuna Bravery Editor, lakini pia kuna Gutenberg Editor, kuna WP Editor. Kwa ambacho tunakifanya sasa, kwa sasa hivi tunatumia kwenye hii website tutatumia Elementor. Yeah, Elementor. Unaweza mtu anaweza kaniuliza kwa nini tumetumia Elementor? Ni kwa sababu Elementor now is the most popular page builder ambayo ipo sasa hivi kwa on chart kwa upande wa WordPress, lakini pia inatoa support kubwa. I can show you something about Elementor. Do you see Elementor? So hii hapa Elementor ina free na premium, okay? So unaweza ka design layout zozote kwa kutumia Elementor na unakuwa ni drag and drop. Kama unaweza kuona kwenye hii illustration kwamba una click hapo, unachukua kitu, una drag, una insert, ushapata kitu chako. Nadhani tutaitumia sana kwenye design website yetu, so utafahamu zaidi kuhusiana na Elementor. So oh, don't worry. Ukishafika hapa sehemu ya Astra hapa ambapo tumeshaingia kwenye demo templates za Astra, kuna features nyingi ambazo zipo. Ambacho unakifanya sasa, unachagua feature ambayo unaitaka wewe kwa ajili ya kutengeneza website yako. Na kwangu mimi nitatumia nadhani Outdoor Adventure. Hii hapa ndo nitaitumia kwenye hii video, hii course. Lakini pia unaweza kaangalia zipo nyingi na ambazo ni free. Hizi ambazo ni premium au usizitumie kwa sababu zinahitaji huo umelipia, lakini hizi ambazo ni free unaweza ukaitumia. So for now mimi nita click hiyo hapo outdoor, okay, outdoor adventure, then itaload hapa kama hivi na kuonyesha kwamba ukiweka website yako itakuwa inaonekanaje. Japo tukiwa tunatengeneza website hii tuna uhuru na tutakuwa na uwezo wa kubadilisha kila kitu ambacho tunakiona hapa. Kwa hiyo usijali ukasema ah, website yangu imekamilika. Hapana. Hivi vitu vyote ambavyo vipo hapa ni demo. Kwa hiyo tunaweza tukavifuta tukaweka taarifa zetu binafsi. Alright, let's go. Una click skip and continue, then unachagua rangi ambayo itakuwa ni ya website yako, labda let's say I like this, like blue, okay, tutumie blue, okay. Then hapo utachagua font, labda I like Poppins. Yeah, Poppins imeonekana poa. Ni pop, hii inakuwa ni font ambayo itakusaidia kwenye kuscale na kuonyesha mwandiko wa website yako. Okay, then ita click continue hapa. So just one step, last step. Kuna kujaza hizi taarifa. Meanwhile, huwa na recommend hata usijaze kwa sababu watakuwa na kusumbua tu kwa email na kutumia updates, email marketing and whatever. So una click activate, you give it some minutes na ina import kila kitu na ita load mpaka 100%. As you see, ina download everything ambavyo vipo kwenye hii theme and final inakuwa imemaliza ikifika 90% to 100%. Wow, congratulations, your website is ready. Look it. It took just 19 minutes to build. Ukishafikia hapa sasa, una click view website. Utagundua kwamba sasa hivi tuna kitu ambacho at least kinaonekana poa. Tofauti na hii, umeona hii? Hii ilikuwa hata haieleweki. Kwa hiyo na huku nikirefresh itakuja hii hapa ambayo tumeinstall ya Astra. Wow. Yeah, that's good, that's good. So step 1 tumemaliza ku select theme na kuinstall theme. Inachofuatia tunaingia ku customize. Ku customize I mean like kubadilisha hii outdoor adventure tuweke logo yetu binafsi, kubadilisha hizi navigation menu, hizi form, kuweka kila kitu cha kwetu ambacho tunakihitaji. Alright? So nitarudi hapa kwenye website yetu. So tutaanza kufanyia customize. Customize ambayo tutaifanya namba moja ni kwamba tutabadilisha baadhi ya vitu kwenye hii hapa, kwenye hii outdoor viendane na website ambayo tunaitengeneza ambayo ni ya tour. So unaweza tukasema view tour, view routes, view locations, concussions, view booking. So tunaweza tukaviweka kila kitu hapa. So that's what we are going to do now. So kuna two steps za kuedit hapa. Namba moja, okay, sorry. Leave this, I don't need that. Kwa namba moja kuna bonyeza hapa customize. Okay? So sometimes mtu kama ni ujaanza kutengeneza website za WordPress, Unaweza ukaona kwamba kuna customize hii hapa, lakini usipoiona, ukija ukirudi hapa ukabonyeza dashboard, ukishuka sehemu ya appearance hapa utaona pia customize bado ipo hapa. So usipoipata juu pale, unakuja sehemu ya appearance, unakuja sehemu ya customize, unaipata hiyo customize. Okay? Then ukisha click customize, you get this. Okay? Huku mkono wa kulia itatokea sidebar menu ambayo ina kila kitu ambacho kitakusaidia kuedit kila kitu ambacho kiko hapa. Na the good thing about WordPress ni kwamba ukiwa una edit kitu hapa, hapa inakuwa kinajiupdate automatically. So kwa mfano nikihover huku juu, nikiweka tu cursor huku juu, unaona inanionyesha kwamba setting, nikibonyeza hapa nitapata setting ya hii section yote, nikibonyeza hapa nitapata setting za menu. So iko hivyo. Kwa mfano tukija hapa huku mkono wa kulia wa kushoto tena, ukiangalia header builder, nikiklik hapa nitaona hiki kibaa kime pop up hiki ambacho kibaa ndo kinabeba dhana yote ambayo iko hapa. Let's say nikisema nikitaka nitoe hii button, nikibonyeza X hapa utaona button imetoka. Nikitaka pia nitoe hizi navigation menu, nikibonyeza X zimetoka. Nikitaka nitoe pia na logo, nikibonyeza X imetoka. Do you see? So I can do whatever I want. For now nikitaka kurudisha kila kitu nabonyeza hapa, naanza. Okay, hapa nahitaji logo, site title and logo inarudi. Then hapa ninahitaji na primary menu zinarudi, lakini pia nahitaji pia na button inarudi. Okay? Yeah, that's how things works. Tunaanza sasa kwenye site title and logo hapa. Umeona hii ndo outdoor adventure. Nikiclick remove inatoka. Okay? Retina ni ile kwamba on various devices, labda kwenye simu unataka ionekanaje, so waga zipo hizi. Kwa hiyo ukichange hakikisha umechange kila sehemu. Kwa mfano nimetoa logo. Then ukishatoa logo ambayo ilikuwepo hapa, una upload logo yako binafsi, una click hapa, then uta click sehemu ya upload hapa. Upload. Okay, then unakuja unatafuta logo yako. For now tutatumia my logo. Where is my logo? Okay, download it is somewhere. Oh, come on. Yeah, somewhere near here. Oh, this is it. This is my logo. So nitatumia hii hapa RodLine, nita click upload. Yeah, ita upload na hii hapa, na nikisha click nita click select. Yeah, this is it. Nita crop ili iendane hivyo, na hapo itakuwa imeshakaa vizuri. Nadhani unaona hapa inaonekana very very good. The same thing nitafanya hapa kwenye Retina, nita update hii itakaa. Nataka sehemu zote ambazo zinahitaji logo iwe inaonekana hiyo hapo. Okay? Na nikisema hapa site identity view ionekane kwenye sim, tablet na mobile. Kwa tukija sehemu ya mobile tutaiona bado. Umeona sasa hivi inaonekana. Lakini site title hii title bado inaonekana. Kwa hiyo hapa tuna disable hapa, sorry. Tuna disable hii isionekane, ionekane logo tu. Nadhani unaona kwenye simu itakuwa inaonekana vizuri. Na hizi ndo navigation menu ambazo wataziona watumiaji wa simu. Okay? So hivyo ndo njia rahisi ya kubadilisha logo na kubadilisha kila kitu. Kadiri unavyofanya chochote unakumbuka kusave. Okay? Una publish, published. Kitu kingine ambacho kipo kwenye Astra ni kwamba kuna customized transparent header. Transparent header hii inatokea kwa mfano ukiwa unafika sehemu, kuna pages nyingine ambazo ukiziview zitabadilisha hapa muonekano. Kwa mfano umeona hapa nimeclick huu ya hatujaona ile logo ya RodLine, tumeona hii bado hii hapa ambayo iko hapa. Kwa hiyo hii ni ya kwenye transparent header. Kwa utakuja pia na kwenye transparent header uta update the same logo ambayo unaitumia. So ili mtu yote akitembelea sehemu yoyote akutane na logo hiyo hiyo. Okay, so umeona nikibadilisha hapa inakuja hivi. Yeah, so hapa inakuwa poa. Kwa hata tukiview page yoyote, hata services, utagundua kwamba bado tunaona the same logo. Okay, that's good. Unakumbuka ku upload, una upload. Hapo tumemalizana na swala la logo. Kitu ambacho kinafuatia tunakuja navigation menu. Navigation menu ndio hizi hapa. Ukitaka kuziedit kuna aina mbili pia, two ways unaweza kufanya. Number one ni kwamba unaweza ukaklik hapa kwenye hii peni itakunavigate kwenye menu, lakini usipoona hiki kipeni sometimes unaweza ukatumia Hapa kwenye menu unakuja huku mkono wa kushoto, una scroll kidogo, unaona hii menu, una click menu, then ukiona menu hii hapa primary menu, hizi hapa ambazo zipo hapa ndo hizi hapa ambazo zipo hapa. So ikitokea labda kuna kitu ukihitaji unakitoa hapo, labda kuna kitu unataka ukiongeza, una click add item. Kwa mfano niweke custom link, labda niseme haitaenda sehemu yoyote, labda niseme destinations, there is I here. Okay, destinations. Nikiclick add destination utagundua pia kwenye nani yetu destinations imeongezeka hii hapa. Okay, umeona. Labda nikisema pricing, kwa mfano tuseme tuongezee pricing. Okay, pricing ambazo hizi unaweza kuzitengenezea page baadaye. Okay, ya pricing hii hapa imekaa. Kwa hiyo nikisave unaona imeongezeka destination pricing. Okay, so hivyo ndo njia ya kuedit. Kwa hiyo utaweka menu zozote ambazo unazihitaji wewe kulingana na website ambayo unatengeneza, lakini pia kulingana na mteja anatakaje. Kitu kingine ambacho kipo ni button. Hii button pia unaweza ukaclick hapa ukapata settings za button. Kwa sasa hivi imeandika tu take action. Tunaweza tukatoa take action tukasema book appointment. Appointment. Okay, book appointment. Umeona inakuja imeandika book appointment hapa. Then tunahitaji mtu akibook appointment aende WhatsApp. So tunaweza tukaweka link ya WhatsApp hapa. Na kutengeneza link ya WhatsApp huwa tunatumia hii hapa https://wa ambayo inamaanisha WhatsApp, then dot me ambayo ni dot me, then slash unaweka namba yako ya simu kwa kuanza na 255, au kama ni nchi nyingine iwe ni Kenya, you can start with 254 depending on the country code that you're using. Okay, so 255, they say I'm just going to use my number here is 255, then 769500302. This is my number. Then ukihitaji uinclude na text, okay? Pale mtu akiclick hiyo a book appointment, hiyo link iende na text. Kwa mfano namwambia hello, I'm from your website, I need to know more about your tour services. Kwa hiyo unaweka tu alama ya kuuliza, afu unaandika hivi text is equal to, labda tuseme hey, I am from your website. Okay, your website, I need to learn more about tour, about tour trips. Okay, so this will help you na au itakusaidia pia ufahamu kwamba this is from the website. Then ita click publish, published. So kama as long as ni link ya kubook, unaweza ukaiset kwamba i open in new tab. Ukiselect open in new tab ni kwamba mtumiaji akiclick kama ni hapa itafungua tab nyingine ili aweze kurequest kwenda WhatsApp. Tutaifanyia testing. Okay? So hapo ndo tunafanya hivyo, na nikishamaliza nabonyeza X hapa. Yeah, so tunakuja hapa tuna view live website. Yeah, umeona tumeweka hivi RodLine, tumeweka hii hapa, tumebadilisha hapa, tumeongezea vitu kama destination na pricing. Lakini nikiclick book appointment inabidi niletee option ya WhatsApp, lakini ikiwa na message kwamba hey, I'm from website, I need to learn more about booking about tour trips. So nikiclick hapa itafungua page nyingine ambayo inakuja na inaniambia share on WhatsApp. Okay? So umeona inaletea WhatsApp, though WhatsApp ni yangu, lakini ile message hii hapa. So nikiclick kwa mfano continue chat, they say open chat, itafungua kwenye WhatsApp yangu, then inaniwekea hapa, inaniwekea nani, inaniwekea hii nani text, demo text. So nikisend unaona hey, I'm from your website, I need to learn more about your trips. So that's how things works. Okay, so WhatsApp inakuwa inafanya kazi design hiyo. Kwa watu wanaweza wakabook hapa kupitia WhatsApp, na ukipata prompt basi unaweza ukastart chatting na yeye. Okay, so this is how to deal with navigation menu. There are a lot of things ambavyo unakufanya ukafanya pamoja na navigation menu, lakini for now nadhani umenipata vizuri kuhusiana na navigation menu. Okay, so there are various designs of websites. Kwa hiyo inategemea pia na wewe unataka website yako iweje. Kuna wale ambao wanataka labda navigation menu ziwe zina rangi, labda background color. You can set it, okay? There's no any limit kwamba hauwezi kufanya hivyo. Tukirudi kwenye customize, kwa mfano tukaja kwenye Builder, ukiangalia hii section ambayo ina nani, ina hizi navigation menu hizi hapa, labda sisi tunataka iwe ina background color, so tunaweza tuka turn background color. Okay, let me show you like background color, let's make it blue. Okay, kwa mfano, yeah, background color, let's make it blue. Kwa hiyo utagundua kwamba baadaye huku hii hapa hii section yote hii inakuwa na background color, lakini for now I don't think it's a good idea. Let's go, tuendelee tu hivi, lakini ukihitaji kufanya hivyo unaweza ukaipa background color hii na inakaa vizuri tu without any problem. Okay, so mtu anaweza akasema, "Hey, kwa nini hujaiweka?" Ah, au tuiweke kidogo mtu aone. I know me people may be saying, "Oh, why should you put it?" Okay, so I can show you like what I'm speaking about. Umeona? So nikisema niweke background color black, let's say black. Umeona, nikipublish, tukija hapa kwenye hii website yetu tukirefresh, utagundua kwamba huku kwenye navigation menu imekuwa ni black, sio tena transparent. Umeona, ni black. So you can do like this, no any problem. Okay, kwa hiyo usije ukasema kwamba, "Hey, mbona si mimi nataka iwe na background bana." You can put the background, lakini pia ukihitaji iwe transparent, it's option, hakuna limit yoyote. Okay, so pia kutengeneza drop down, unaweza kutengeneza drop down, sio kwamba eti mpaka zikae zote hizi, kuna muda hazitoshi. Kwa ukija sehemu ya menu, I don't know, do you like I turn it transparent? I think this sounds good. Tuirudishe transparent. So kwa mfano tukirudi hapa, labda hizi menu, labda tuna menu nyingine ambazo tunahitaji ziwepo, kwa mfano kwenye services, lakini ziwe drop down. Yani drop down I mean, ngoja nikuonyeshe kwamba like there is a website I designed for my client ambayo inaitwa iod.co.tz. I'm gonna show you something about drop down. Drop down namaanisha kwamba kama hivi, umeona, nikiweka hapa zinakuja hivi, nikiweka hapa zinakuja hii, inakuja hii. Umeona, hizi ndo drop down. Do you see? Hizi ndo drop down. Hizi. So we can do the same thing hapa. Ina maana kama kwenye services tuna a lot of services tunataka ziwe drop down kwenye service. Unakuja sehemu ya menu, una edit pia menu hapa, menu, then una add hizo services. Kwa mfano tuna add services. So services like which one, which of websites, which services do we need? Kwa mfano hazipo sasa hivi, lakini labda tuseme tuna demo services tuzitengeneze. Kwa mfano custom link hapa, tuseme labda tuseme Serengeti. Okay, tuseme Serengeti Tour. Okay, tuseme hii kwa mfano hii Serengeti Tour, let's say Kilimanjaro Tour, Kilimanjaro Tour. Okay, tuseme Kilimanjaro Tour, labda tuseme Ngorongoro Tour, Ngorongoro Tour. Okay, without, okay, hii hapa inabidi iwe link. Kama hakuna link unaweka tu alama ya nani inakaa hivyo ili isiende popote. Alafu tumalizie na Zanzibar for today. Zanzibar Tour, okay. Zanzibar Tour, okay. So Zanzibar Tour, I'm sorry, hii hapa inabidi itoke, tuweke hii, then hapa tuweke hii. So inakuwa hivi Zanzibar Tour. So tunataka hizi ziwe zipo kwenye services. Kwa unainyanyua hivi, unaita sehemu ya services, unaingiza ndani kidogo. Umeona? Naingiza ndani kidogo hivi. So hizi zinakuja kuwa drop down hapo. Do you see? Like this. Unafanya hivyo, zote unaziweka hivi. Okay, hivi. Kwa hiyo tukisave, tukapublish, tukaja pia kwenye, I don't need this for now. I don't need this. Hapa hivi kwenye WhatsApp tukirefresh hapo kwenye hii hapa, utagundua kwenye services tuna drop down. Umeona? Tuna drop down kwamba Serengeti, Kilimanjaro, Ngorongoro, Zanzibar. So this is how it works. So unaweza kuwa na drop down pia, sio kwamba eti inabidi ziwe plain au zijae hapa. We can implement even drop down. Okay? So nadhani hapo tumeelewana. Thank you very much up to here. Nadhani kama utakuwa na swali lolote, lakini pia kama hauja subscribe kwenye channel yangu, it's very good kama uta subscribe, lakini pia kama una swali lolote, you can ask me in the description, comment below. Kwenye comment hapo unaweza kauliza kwamba, "Hey, there is something I don't understand, how something nataka nifanye."
Unaweza ukafanya hapo. So tunaingia part nyingine, part 2. Part 1 ilikuwa ni customization, part 3, sorry. Part 1 ilikuwa ni kuinstall theme, part 2 ilikuwa ni customization, part 3 inakuwa ni kufanyaje? Guess what? Part 3 tunaingia kwenye customize website sasa. Hiyo ilikuwa ni navigations menu. Before I go off, kuna vitu ambavyo tumevisahau kidogo hapa. Before I go, you see this footer. This is the footer ambayo inabidi pia ibadilike kwenye website. Na hiyo footer access yake huwa inakuwa hapa hapa. Then ukija hapa kwenye footer ipo option ya footer hapa. Okay, no footer. Good, no footer. So kama hamna footer, nadhani tutacheki kwenye widgets hapa. No widgets. Okay, ni kwa sababu ya theme ambayo tumeinstall. Kwa hiyo vitu vinakuwa vinabadilika pia depending on the theme ambayo unaitumia. So don't worry, nadhani imekuwa setted kwa kutumia Elementor, kwa hiyo tutaiedit kwa kutumia Elementor. No, it's not Elementor. Do you see? Umeona ukiweka ikakuletea hii peni. Umeona hii hapa primary footer. Wow. Where is it? Customize primary footer. Why I can't see footer? Oh, footer is here. I'm really sorry. Footer ipo. So ukija kwenye footer utaona sehemu ya copyright hii hapa. Copyright current year. Inabidi uone hapa copyright current year hii hapa. Then hii widget ambayo inaonyesha hizi New York City, I don't know what. Umeona hizi New York Avenue. Kwa hiyo pia tutazichange. Sometimes kuna muda inaganda WordPress, but no problem. So unaweza kuona kwamba unaweza ukaiweka hapa au ukaitoa au ukaiadd. So tuseme widget 1 ambayo ndo hii. So ambacho tutafanya ni tuta edit hii widget. So I'm going to refresh ili ni restore hii hapa. Okay, so footer builder, then widget 1, got it. Aha, hii hapa kwamba 15 nini hii hapa. So hii address tunaibadilishia hapa. Labda hii email tuseme info@rodline.com, let's say rodline dot, this is .co.tz. Okay, then hizi hapa tuseme labda Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Okay, Dar es Salaam, Tanzania. I'm going to use like this. Okay, Dar es Salaam, Tanzania, Dar es Salaam, Tanzania. Okay, yeah. So email, so you can put a lot of things that you want. Okay, mimi nitaweka for now, nitaweka tu email. So Dar es Salaam, Tanzania, email. Okay, na nitapublish. Hii ndio footer yetu tunataka iwe design hii. Okay, yeah. So hicho ndio kitu ambacho nilitaka niwaambie, na tutahama sasa tuje ku customize hivi vitu hivi hapa. Okay, so ambacho tutakifanya, ukija hapa kwa mfano, ukiwa hapa kwenye website yako unaona hii option ya edit with Elementor. You see, edit with Elementor. But kuna njia ya pili ambayo ukija kwenye dashboard, unaweza ukatumia njia ya kutumia dashboard ambayo yeah, hapa ukija sehemu ya pages, ambapo pages tunakuja tuna refer home page, page ambayo ni hii hapa front page Elementor. Hii ndo landing page. Kwa bado pia utaona edit with Elementor. So unaweza ukaclick hapa edit Elementor, au ukaja hapa sehemu ya website ambapo page umeiview, then ukaclick edit with Elementor. Do you see edit with Elementor? I'm going to select edit with Elementor. Yeah, there we go. Yes, thank you very much. We are in the WordPress. Tupo hapa kwenye Elementor. So ambacho utakifanya una click continue, activate container. Yeah, you can activate them. Hizi container kwa ajili ya kuscale up. Unaweza kukaja hapa tu uka click activate all. Hizi container nadhani utaziona vizuri kwa sasa hivi, tutazitumia sana hapa. Ukishazi activate hapa, hizi container utaziona kama unavyoweza kuona. Nikipitisha hivi naona sehemu ya kuedit kila kitu. Umeona? Kwa mfano tuseme tunataka tubadilishe hiyo hii background color, background image, na tutumie ya Kilimanjaro, Mount Kilimanjaro. I like Mount Kilimanjaro.
Mount Kilimanjaro ndio tuseme tunatumia hii picha kama background. Sasa tunaanza kucustomize theme. So unaweza uka replace na picha zako binafsi ambazo utakuwa nazo. For now, mimi natumia the picture from the internet. Nadhani this sounds good and looks very well. Tuta download hii ya Mount Kilimanjaro. Yeah. Kwa ambacho tutakifanya, unakuja hapa hivi juu, hapa kwenye section, una edit hii section nzima, then una click tu sehemu ya hapa hivi kwenye style, unaona hii picha, hii hapa. Kwa hiyo uta click choose image, choose image, unakuja unatafuta ambayo umeupload, unaweza ukaidrag tu ukaiweka hapa, au ukishaiweka hapo, au ukaja hapa ukaiupload kawaida, uka select hapa, ukaja ukaitafuta. So zote zinafanya kazi, zote ni njia za kuupload. So mimi nimetumia tu hiyo njia ya kudrag, nimeweka hapo, then ina set hivi. Wow, we have now Mount Kilimanjaro. Do you see? Tuko na Mount Kilimanjaro sasa. Okay? Sasa hapa tunabadilisha haya maneno labda. Okay, tunabadilisha maneno haya. Kitu kingine ambacho inabidi nikwambie, nadhani sasa hivi umeshasikia kuhusiana na artificial intelligence AI, kwa kwamba tupo tuna ChatGPT, tuna nyingi ya Bard ya Google ambayo ina bado iko under construction, lakini zipo nyingi. Kwa hiyo pia na Elementor inatupa uhuru wa kutumia AI kutengeneza content. Okay? So ukija kuedit page yoyote ya Elementor, for now unaangalia hapa, nikitaka kuedit hii explore colorful world hii hapa. Hapa juu unaona kwamba edit with AI. Ukaclick edit with AI, kitakuja kitu ambacho inabidi uset up tu chap chap. Kwa hiyo ukitaka kuset up kuanza kutumia AI kwenye Elementor, utaclick tu hapa connect, ambayo itakupeleka sehemu ya elementor.com. Nadhani nimeshakuonyesha elementor.com, so uta create account. For now mimi ninayo account, kwa hiyo mimi nitaendelea sign in, au unaweza ukaclick continue with Google. Lakini mimi kwa kuwa account ninayo, nita click sign in, na nikiclick sign in they will send me a verification code within my email. So nitakuja sehemu ya email, nitapata verification. Nikirefresh hapa nadhani itakuwa imefika. Yeah, come on. Okay, so nikishapata verification, yeah, tutaitumia hapo and tutakuwa tunaendelea. So what is my verification, guys? Yeah, hii hapa, hii hapa. So do you see? Wananiambia enter your verification code from Elementor. It is here 55458839. Nitaicopy, nitakuja hapa. I don't know inaenda speed, but I see it's normal, iko kawaida speed. So ni rahisi tu na click hapo, umeona welcome, you are signed in. Then utaruhusiwa kwamba connect your website na Elementor. Kwa hiyo uta click kwamba connect. Hii tu ni setup ambayo itakusaidia kutumia AI, okay, kwenye nani yako. Then uta click hapa kwamba I confirm, get started. Get started, connected. So very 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 simple, okay? So hapa tunaweza tukatumia AI. Explore the colorful world. Kwa mfano use text, tunataka tutumie hii neno, okay? Then wonderful gift. Yeah, labda wonderful gift. Yeah, I think hizi ziko poa kwa ajili ya tour. Okay, learn more kwa mfano, au tunaweza tukasema book now. Let's say labda tukabadilisha hapo tukasema iwe book now, labda kwenye learn more hapo tuseme iwe book now. Okay, then tuweke labda mtu impeleke WhatsApp, unaweka tu https://wa/me/.wa.me/255, then unaweka namba yako ya simu. So it is 255, okay, it is 769500302 here. Okay, so baada ya hapo ina maana mtu akibonyeza hii button itakuwa inampeleka WhatsApp. Whenever you make changes, remember to save, update. Okay, ukiupdate ina maana tukija tukaangalia sehemu nyingine huko ambapo inatumia website, baada ya kukuta get started tunakuta book now, na tukiclick book now inabidi tufungulie WhatsApp. You see, very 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 easy. Okay, then ushatengeneza hapa. You can put bunch of words as you want, lakini kwangu mimi sitahitaji complicate. Okay, then hapa kwa mfano kuna testimonial. Hizi testimonial unaweza ukazibadilisha au unaweza ukaandika na AI hapa. So tutumie AI kwanza hapa. Okay, labda write best testimonial Testimonial review about RodLine Tour Company. Okay, so tukifanya hivi, kwa mfano tuseme company, okay, yeah, so here and tuseme generate prompt, tunaweza tukasema yeah, prompt hapa kwamba tutumie hii, lakini I didn't do it. Naweza tukaja hapa kwamba edit the AI, then tu generate hii hapa AI, tutumie hii hapa kwa ajili ya prompt mpya. Tuseme hapa, ukisha click sehemu ya prompt mpya, ndio tunaweka hiyo prompt, then inatutengenezea kwa kutumia AI, ita search, then itatuletea kwamba tuandikie the best testimonial review about RodLine. Okay, umeona hapa, unaweza click hapa make it shorter, ipunguze hiyo. Japo ukiwa umelipia Elementor Pro utapata a lot of things. Kwa mfano unaona utapata generative professional text translated within 20 language and slash infinite possibilities, custom code. Umeona? Kwa hiyo hii itakupa urahisi, itakupa mambo mengi zaidi ukiwa umeclick unlimited hapa. For now sisi tutatumia hiyo. Kwa mfano RodLine is the best tour company I've ever worked with. Their professional team provides non-talk services from start to finish with impeccable attention to details. The knowledgeable, passionate tour guides created a welcoming atmosphere. So it works well na nitaitumia. Yeah, do you see? Looks very good. Okay, so hii itakuwa ni testimonial na imekaa very well. Mtu hawezi jua kama hata imekuwa auto generated. So here utaandika tu the name of mtu ambaye ame request hiyo. So for now tutaiacha hivyo. Na upcoming events, hizi ni events ambazo labda una launch kwamba kuna tour mpya ambazo zinakuja. Kwa hiyo unaweza ka select labda let's say to download now, to download Serengeti. So Serengeti National Park. So tuta download like tutakuwa na safari ya kuingia Serengeti pale. So which one? This good for you? Oh yeah, I think this is good. We can use this. Kwa hiyo tuta download hii picha, tutakuja kusema bana new event, tunakuwa tunaingia Serengeti sisi. Tutatumia njia ya rahisi ya kudrag hapa kutoka kwenye download history, nitaiweka hapa, then there we go. Okay, hapa pia tuseme labda tunaenda Zanzibar. Let us use Zanzibar now. Zanzibar, okay. Yeah, it's like tutafute picha ya Zanzibar ambayo ni very amazing na tuitumie hapa. So I like this one. Yeah, this looks very well. This or this one, good. Tutumie hii hapa ya Zanzibar kwamba we shall have tour to Zanzibar, Serengeti and Kilimanjaro. Kwa utai download hapo, then utakuja uta click hapa, utapata hii picha, then uta upload image. You see, image uploaded successfully. Then baada ya hapo, wow, Zanzibar. Tutaenda Zanzibar. Hapo unaandika tu maneno yako Zanzibar, yani very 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 simple. Okay? Sasa kitu ambacho kinabaki sasa kigumu kidogo ndo tunakuja kuimplement sasa zile features za booking. Okay? Baada ya kuhakikisha kwamba umetengeneza kila kitu, website umeweka unavyotaka wewe na inaonekana the way you want, like how we see here. Umeona like this, okay? Ya kwamba tuna Mount Kilimanjaro hapo, book appointment, na hapa tumeweka drop down ya services na kila kitu kiko poa. Labda hapa tuna testimonial tumegenerate na AI. Kwa hiyo umeona kuna upcoming events, tutakuwa tunaenda Zanzibar, tunaenda Serengeti National Park. Then hapa sasa tunataka katikati hapa kwenye upcoming events hapa tuweke zile booking sasa, hizo zinaonekana hapa. So that is step 4 ambayo tunaenda kuifanya right now. Okay? So we jump back, turudi kwenye dashboard, ni kuonyesha ni jinsi gani ya kuziweka hizo. So the first thing ambacho tutakifanya, tutakuja hapa sehemu ya dashboard. Yeah. So hii website kama unahitaji kwa ajili ya production, I can design it for you na tunaweza tukaongeza most features according to what you want. Hapa nimejaribu kuelezea vitu ambavyo ni vya msingi ambavyo unaweza kuvitumia, lakini there are a lot of options ambazo zinahitajika kwenye tour websites. Okay? So kama unajifunza, kama unatengeneza kwa ajili ya kampuni yako, you can use this as a startup. It's very good for you. So sasa hivi ambacho tunakuja kukifanya sasa, tunakuja Kufanyaje? Kuweka mfumo wa booking. Okay? Kitu ambacho tunakifanya, tutatumia plugin ambayo ni very free, ni free ya booking. So unakuja sehemu ya plugins hapa, una click sehemu ya add new plugin. Good. Then utakuja hapo uta search. So unaweza uka search kwa mfano tour, unaweza kaandika tour, hata tour, tour, tour and travel, tour and travel. Ehe, zitakuja nyingi, zitakuja nyingi. Sasa wewe ambao uta install hapa, uta install moja ambayo inaitwa, okay, ambayo inaitwa Tour Booking Manager for WooCommerce. Okay, do you see this one? Hii hapa ambayo updated 4 weeks, ina more than 1000 installation. Tutaweka hii na it is very very good. Then tuta click activate, activated. Then tutapata wanaita setup wizard ya setup wizard ya hii hapa, na nadhani tutazipitia. Step 1, tuna install WooCommerce. Tuta click to install hapa, itakuwa ina load hapa, then ita install WooCommerce na ita activate WooCommerce. Okay, step 2 tutaingia general, step 3 done. So hakuna a lot of setups here. Kwa hiyo let's wait imalizie. Then ikishamalizia nadhani tutaendelea na next stage. Okay, wow, installed successfully. Then ita direct kwenye general ambayo ni step 2. So let's wait for it to redirect. Yeah. So before haijafanya hivyo inatuletea setup wizard ya WooCommerce pia. So unaweza ukaifuatishia. Yeah, let's ngoja tuitumie tu. I know most of you maybe it's your first time. So uta click get started. Okay, unaweza kaandika hapa just I'm starting my business. Yeah, let's say I'm starting my business. I have my business name, store name, store line, industry, labda tuseme other, na kama haipo unaweka other. We are in Dar es Salaam, let's say hapo tuseme hata tuko Zanzibar, no problem. But I'm not in Zanzibar for now. Then kuna hizi nani tunaweza tukasema tuzihitaji hizi free add-ons for now sizihitaji. Kwa hiyo nita click hivi, turning on the lights, inaanza kuinstall hizo features na kuziconfigure. Wow, inakuwa imemaliza hivi. Okay, so hii inakuwa hivyo. Vitu ambavyo vinaweza tukaviseti kwa WooCommerce ni kwamba kwenye upande wa WooCommerce tuna vitu vichache tu vya kuseti. Kwa mfano ukija sehemu ya setting, unaweza ukaseti business location. Remember tumechagua Zanzibar, you can see Zanzibar. Lakini naweza nikachange ikasema labda from Dar es Salaam, labda nipo Dar es Salaam Tanzania. Hey, sorry. Dar es Salaam Tanzania, do you see? Yeah. So the other thing ni kwamba this is website is not for we can, yeah, we offer services from any country. We have discount coupon codes tunaweza tukatumia. So hapa kuna sehemu ya kuselect currency. Labda unataka watu walipe kwa shilingi, utaandika Tanzanian shilling, lakini kama unataka kwa dola, basi utaacha dola. So for now, let's say watu watalipia kwa shilingi. Yeah, shilingi, good. There we go. Nadhani hii ndio sehemu kubwa ambayo tutaiset hapa. Yeah, so tukishamaliza hapa tutarudi kwenye tour hapa, tuendelee na ile setup wizard yetu. Usisahau tulikuwa bado tunaendelea nayo. So nitarudi back, tuendelee kwenye setup wizard ya hii plugin. Come on. Where is this? So hapa tukisema hapa itajaribu kurun tena. We don't need this. We don't need this. Come on, high load. Anyway, let's talk about this. Tuifate manually na nitarudi hapa. Yeah, so nitarudi hapa. Yeah, tukisharudi hapa tutakuja tena hapa sehemu ya tour hapa. Tour quick setup ndo hii ambapo tulikuwa tunaendelea nayo, ambayo inatupa next general travel travel tour label travel. Sasa tukiacha hivyo finish and save, done, tumemaliza. Zipo demo ambazo hizi hapa demo ambazo tunaweza tukazitumia, lakini pia nitakuonyesha jinsi gani tunaweza tukaweka za kwetu. Okay, mtu anaweza kusema hey, how can we do it? So don't worry about that, we can put ours here. Sasa kitu ambacho tutakifanya, hizi demo, tukiclick demo ambayo ipo moja, utaona ambavyo inaonekana. Ina maana kwenye website inakuwa inaonekana hivi demo, mtu akija kubook sasa kwamba ataona kwamba Picha ya sehemu anapoenda. You see kwamba mentalist ticket to Las Vegas, then wanaonyesha picha za Las Vegas na picha kila kitu ambazo zipo hapa. Yes, umeona. Na baada ya hapo anaonyeshwa hapa what is included kwenye accommodation: accommodation, breakfast, welcome drinks, lunch, transport. Okay, what is excluded? Airport transfer, BBQ night, guide, insurance, outgoing. Kwa hiyo mtu anakuwa anajua kwamba what is included, what is not included. Okay, duration itakuwa ni 2 days and 3 nights, total 5. Price ni shilingi 250. Ilikuwa ni dola, so tumebadilisha shilingi, inaonekana ni ndogo. Okay, the start location Las Vegas, age range miaka 10 na kuendelea. So travel date, tuta travel date October 1, 2023. Ehe, hapo unaanza sasa, watu wazima ni wangapi? Adults there, let's say we are two. Ehe, children we are two, we have two children. Ehe, do we need any service here available? Yeah, tutahitaji cup of tea, labda tutahitaji coffee one one. Okay, then inakupa total hapa, then una click book now. Kwa click book now itakwambia, oh, added to cart, view cart, view cart. Then umeona total yote hapa, then tuna click update now au tuna click sehemu ya proceed to checkout. Then mteja atajaza hapa taarifa zake zote, then ata place order. Na place order, utaipata order kwa kupitia email, lakini pia kama unatumia app ya WooCommerce utapata order yako kupitia app ya WooCommerce. So the thing ambacho tunakifanya hapa sasa ni tuweke tu configure, tuweke mifumo ya malipo sasa. Tuweze kuseti mifumo ya malipo, na before tujaseti mifumo ya malipo tuweke tour ya kwetu moja. Okay? Ya mtu anaweza kusema, hey, mbona tunatumia demo tu, tuweke ya kwetu moja. So nitaweka tour moja ya kwenda Serengeti. Okay? Serengeti, kuvisit Serengeti. So nita click hapa add new travel. Add new travel. Okay, visiting, labda visiting Serengeti National Park. Oh, good. Okay, this is flexible fixed tour, flexible tour. Ya tuseme ni flexible tour. Ya hizi ni category 2. Labda travel organizer, holiday partner, au let's say this is holiday partner. Then hapa ndo najaza sasa zile taarifa. Total duration, yeah, tunaenda 4 days. Okay, night, labda tunaenda na night. Night itakuwa ni 2 nights. Okay, labda 3 nights. Okay, no problem, 3 nights. Tour start price, kumbuka ni kwa shilingi, kwa hiyo tutasema labda ni 170,000. Okay, 170,000. Maximum allowed people, yeah, we need 5 people, family. Okay, age range we need from 16 up to 17, labda let's say tuweke kuanzia 11. Yeah, hiyo ni range. Start place Serengeti, tunaanzia Serengeti. Then tour location, hizi zipo za nani, zipo za wenzetu kule. Kwa hiyo tuta click hapa, tutaweka ya kwetu Serengeti. Kwa hiyo nitaandika Serengeti, Serengeti. Okay, location description I don't put it, lakini unaweza kaandika kwamba hey, tunaenda Serengeti kuona wanyama, kuona nini. Na for now sisi tupo Tanzania hapa. Hapa kwenye description unaandika tu kwamba isewe tunaenda wapi kuona na nini na nini na nini na nini, yani the goal of hiyo nani. Then utaweka picha labda ya Serengeti, labda ya nzuri nimedownload hii, we can use this one, Serengeti, save and close. There we go. Ukisave and close, ukija tena hapa utagundua Serengeti ipo sasa hivi. Serengeti hii hapa, Serengeti. Full map, unaweza uka include map, short description. Yeah, let's say seme hello, we are visiting Serengeti National Park to explore the nature and wild animals. Okay, let's say that's a simple description ambayo tunatumia hiyo, na baada ya hapo tunahama sasa, tunakuja sehemu ya Unakuja sehemu ya date hapa, date. Aha, date tunaangalia I said fixed date. Aha, labda say hii safari itaanza tarehe 10, tarehe 10, itaanza tarehe 10 Septemba. Muda tutaenda muda saa ngapi? Una select muda, safari itaanza labda saa, let's say, tuseme saa 7, saa 1 asubuhi, labda saa 3 asubuhi, saa 3:15 asubuhi. Check out itakuwa labda tarehe 14. Muda wa kujisajili, tarehe ya mwisho kujisajili itakuwa tarehe 13. Okay, haya, pricing hii ni general tour. Tutakuja hapa add ticket. Ehe, tunakuja add ticket name, labda tuseme adult, watu wazima, labda adult watakuwa ni wanalipia labda 80,000, 80,000. Capacity moja tu. Ya hivyo seme hivyo. Labda hapa sasa tukasema icon, tukasema hapa tutumie icon kama unahitaji, nadhani inakuwa poa sana. Labda tuseme adult, tutafute picha ya mtu inaonekana kama ni mtu hivi, profile. Where is this, where is this, where is this? Come on. It takes too long to be seen. Come on. Hello. Oh, I can't see it. I'm going to remove it. Hey, come on. Hey, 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 hey. Nilihitaji tu niweke ya kuonyesha kwamba this is people, but I cannot see it. Yes, let's say, oh, okay, then let me tuachane nayo. Ngoja tuweke tu yoyote ambayo ipo, lakini nadhani ukiwa na time you can select the good one for you ambayo utaiweka hapa. Labda tuseme huyu ndio adult. Okay, adult. Labda tuseme icon 2 ni children. Children sasa tumwekee icon gani hapa? Yeah, children anaenda shuleni huyo. Okay, child. Okay, child. Huyu atalipia 30,000. Bei yake itakuwa 30,000 kwa wawili, kwa watoto wawili. Haya, twende hapo sawa. Yeah. Services tunaweka sasa hapo. Service name labda food, labda food. Tunaandika hapo nini service price, food labda msosi, labda tuseme hapa tutawapa chips kwa mfano. Kwenye safari watakula chips, chips itakuwa ni 2,000. Okay. Available quantity zipo 5. Labda tuseme watapata soda. Okay, let's say tutapata soda, soda itakuwa 1,000. Yeah, okay, available we have 10 of them. Haya, ukishamaliza hapo, yes, tunahama tena sehemu ya gallery. Gallery sasa ndo tunaweka zile picha ambazo tulikuwa tunaona pale muda ule. So hizi hapa picha. Sasa kwa mfano mimi sita download picha tena, nitaweka hivi, nitakuja nitaselect baadhi yake hapa, hizi na hizi na huyu jamaa. So hizi hapa tutaziweka, hizi ndo gallery ambayo tunaitumia. Do you see hapa hivi? Yes, features, umeona kwamba features unatiki, kutakuwa na document accommodation, kutakuwa na lunch, tutawapa msosi, kutakuwa na newspaper, outing ticket, transport, welcome drink na breakfast tutawapa, lakini tutawapa tour guide. Yes, let's say tutawapa hivi. Hizi ni included. What is not included? Hii tuwape na breakfast. Okay. Aha, okay. What is not included hapa ambavyo hawatapata ni additional service, concrete ticket, flight, hawatapata insurance, lakini pia hawatapata kingine kipi? Hawatapata BBQ na hii hapa airport transfer. Hivi hawatapata. Okay? Then ukishamaliza hapa unakuja travel guide. Nadhani iko very very specific. Select a tour guide. Aha. Kwa mfano tour guide, hizi tour guide unakuwa umewaweka huku, umeandika hapa majina. Pana tour guide atakuwa ni huyu, Guide style or visible, carousel zipo nyingi, lakini tunaweza ukamtoa au ukamwacha. Guide image itakuwepo image yake pale, picha yake tumtoe. Kwa mtu anaweza kaja hapa akawa anajua kwamba huyu fulani ndio atatupeleka sehemu itakuwa hivi na hivi. Activities, tuka create activities kwa mfano ya kwamba tutafanya nini, ya tutakuwa na nini, labda nyama choma festival, nyama choma festival. Anyway, this is a demonstration. Nyama choma festival, na tuseme tuweke which icon is good for that. Come on, let's say yeah. Ngoja tuweke mfupa tuseme ndo nyama choma. Yes, this looks very good. Tuseme hiyo ndo service ambayo tutakuwa nayo hapa, Nyama Choma Festival. Labda tuseme tuna city tour, kuna beach, japo zilikuwepo za demo pia, kuna snow ice, zote zipo hivi. Sawa? Tunakuja place you see. Hizi place we see tunaweza tukaandika new place hapa. Hii hapa new place. New place tunaweza tukaandika hapa kwa mfano Serengeti. So, labda tutaona Serengeti National Park. Okay. Then hapa tutaona labda Manyara, tutapitia Manyara, labda Manyara National Park. Then hapa unakuwa na select kwamba iko wapi. Though hizi bado sijaziweka. Yeah, I didn't add up this one. Okay. New places. Tunaweza tuka click new places hapa. Yeah, new places. Labda tuseme labda Serengeti, tuseme Kilimanjaro, Kilimanjaro Mountain. Mountain, sorry. Mountain. Okay, tutapita Kilimanjaro Mountain, labda tuweke picha ya Kilimanjaro. So you put a lot of things, depends on what you want. Okay, tutaweka mfano Kilimanjaro. Please select your location, Kilimanjaro Mountain. Okay. Place label Kilimanjaro. Nadhani unaona very easy. Kilimanjaro, Kilimanjaro Mountain. Yes, it looks very good. Tunaweza tukaadi another place for now, but sita add. Okay, let's not add. Tutumie tu hiyo Kilimanjaro. Day wise, unaweza kaandika hapa kwamba title, siku ya kwanza tutaenda hapa, siku ya pili tutaenda hapa. Labda umeona, labda siku ya kwanza visiting park. Haya, kwa mfano tuseme visiting park, tuweke hii picha. Okay, visiting this hapa tunaweka kila kitu ambayo hey say tutaona wanyama, we shall explore wild animals. Okay, labda tuseme tutaona wild animals. Okay, umeona hivi inakuwa hivyo eh. Kwa labda next day tuweke day 2 Kilimanjaro National, Kilimanjaro Mountain, Kilimanjaro Mountain. Okay, mountain. Then tutaadi picha ya Kilimanjaro. Yes, then we shall hike Mount Kilimanjaro. Manjaro. Kwa mfano ya Mount Kilimanjaro. Kwa hiyo anakuwa anajua kwamba day 1 tutafanya hivi, day 2 tutafanya hivi, day 3 tutafanya hivi. Frequent asked questions unaweza ukaweka hapa kama unahitaji. Ehe, unaweza ukaweka frequent. Sasa hivi sitaziweka. Ehe, hapa kuna related travel, related tour unaweza ukaziweka. Extra services unaweza ukaweka kwa mfano kama ni extra awasiliane nasi kwa mfano, contact us for more information. Okay, kwa mfano tuseme hivyo, na labda why bookers ataandika kwa mfano, tunaweza tukasema why bookers, tunaweza tukasema hapo tukatoa baadhi ya vitu, kwa mfano free, kwa mfano free transport, Okay, tunatoa free transport, let's say free tour guide. Okay, yani hizo unaandika why the company, why mtu atakuwa anaziona. Tutatest pia utaona why tour guide, no guide. Ehe, labda free wifi, tuseme free consultant, tuseme free consultant. Okay, yeah, let's say free consultant. That's why admin note, hello, welcome, welcome at RodLine, Tour, feel free to ask anything. Okay, to ask for anything, not anything, for to ask for anything. Okay, let's say for anything. Okay, yeah, I had display settings, side 2, style 1, ticket bus collapse, yeah, collapse system. Hizi unaamua tu kwamba zionekane vipi kule kwenye website. Then kwa mfano tu click publish. Wow, you see, kwa mfano tu visit tuone tumeseti vipi. Wow, visiting Serengeti National Park. Ehe, hizi picha ndio ambazo tumeziweka. Yeah, umeona? Then tukawa tumeseti kwamba duration 4 days, tuko na 3 nights. Price ni 170,000, maximum people ni watano, starting location ni Serengeti. Travel itaanza kuanzia Septemba 10 mpaka Thursday 2000 na hii hapa. Then mtu mzima ni 80,000, kwa hiyo watakuwa kama ni watu wazima watano wataweka hapo. Aha, nani na children ni watoto wangapi? Okay, na hapa kama wanahitaji chips ni 2,000, soda jumla ni 143,000. Okay, then utaona what you will see. Umeona Kilimanjaro National Park. Ehe, schedule details ndio ile nilikuwa nakwambia kwamba tunaandika kwamba day 1, aha, kwamba hii tutaona siku ya kwanza tutatembelea, we shall visit wild animals, then day 2 tutatembelea Kilimanjaro Mountain. I like this one. It's very very good, okay? Iko very good, okay? Kwa mtu akishamaliza akasoma kila kitu hapa, anaweza ka click book now. You see? Book now, yeah, added to cart, ame view na atacheka out 143,000. Umeona services zote zinakuwa hapa, then 143,000, proceed to checkout. Wow, amazing. We made it guys. Thank you very much for watching up to here. Na ambacho tunakifanya sasa, tumebakiza vitu viwili vya msingi. Tuweke mfumo wa malipo, lakini pia tuweke tu display hizi service kwenye website yetu. Umeona kwa sasa hivi as display hapa, umeona hazipo hapa. Kwa inabidi hizo huduma za nani zi display hapa. So how we are going to do that? Nitakuonyesha hapa. Nadhani tunafanya hivi. Kwenye setting, edit with Elementor, tuta edit homepage with the Elementor, na tutakuja tukisha edit with Elementor, tunatafuta sehemu ambayo tunahitaji kuweka hizo services. Okay, let's say for now nahitaji kuziweka upcoming events chini yake hapa, chini ya upcoming events hapa nita click new section. Ku create a new section kwenye Elementor una click hii kujumlisha, hii kujumlisha, then inakuletea hii add new container, una click hapa, tuna select Flexbox. Flexbox zitatusaidia kwa watu wanaotumia simu kwamba hiyo inaweza kubadilika kulingana na simu. Then ita click sehemu ya select your structure. Okay, umeona hapa. Then ukishafika hapa, tunafanyaje? Tuna click hapa ili tupate hizi elements. Then utakuja utashuka kidogo utapata element huku imeandikwa Tour Booking Manager, hii tour list. Utaidrag utaiweka hapa. Ukidrag ukaiweka hapa ita load at the moment, lakini baadaye ita update courses. So unaweza ukasubiri hizi update hapa ikatake little bit so long. So ambacho utakifanya utapublish hapa. Ya, ukisha publish, don't worry about this. Then uta click hapa, utarudi kwenye Exit to WordPress. Mpaka hapa tumeshazilink hizo nani. Kwa tukija tukaview website yetu inabidi zile services tuzione sasa. Kwa hiyo nitarudi hapa home. Hapa ngoja tu update hapa, then nitarudi home page ili tuweze kuona website yetu. Then tutakuja hapa tuta visit our website kwa kutumia new link. Okay, tukija tukashuka kidogo kwenye upcoming events chini hapa, nadhani unaona tunaziona hizi services. Wow, umeziona services hizi hapa. Yeah. Sasa hapa kuna image, naona image haijakaa hapa, nadhani tutaiweka, lakini unaona kwamba nikiweka hapa ni shilingi 170,000 kama tulivyo set. Hii ndo tumeiweka hii. Hizi ni nyingine ni za default na nimeziacha default ili ziweze kuonyesha kwamba kitu gani ambacho tutakuwa nacho. Kwa hiyo mtu pia ana uwezo wa kufilter hapa kulingana na kitu kilichoko hapa. So nikiklik hapa sehemu hii ya nani ya hii ndo tutaiona hii ya Serengeti kama tulivyoiweka. Umeona? Yeah, imeonekana vizuri na kila kitu kiko poa, kwa hiyo mtu anaweza kabook hapa. Got any questions atawasiliana na hizi namba zetu ambazo tuliziweka pale. Why bookers tuliweka tuna free wifi, free transport, free nini, free consultant. Then activities hizi hapa. Kwamba tutakuwa na beach, tuta visit city tour, tutakuwa na nyama choma festival, tutakuwa na two eyes, what is excluded, what is included. Nadhani this is a very plugin, a very most plugin, good plugin I've ever seen. Okay? Tukirudi hapa kwenye nani, kuna picha hazionekani pale, inabidi turudi hapa sehemu ya travel, all travel, then tuangalie hii visiting Serengeti National Park, then tuisetie default image. Nadhani default image tunaiset kwa kutumia, nadhani ni hapa kwenye element. Umeona hapa set featured image ambayo mimi nitakuja nitaselect hii hapa, ili mtu akitembelea tu pale kwenye website akutane na hii kabla hata haja view nani. So nita save, nadhani umepaona hapa sehemu ya travel default image. Tukirefresh kwenye website inabidi tuone picha hapo kwenye nani. Umeona? Umeona hapa? Umeona hii kwamba ataona kwamba hata hapa ataenda hapa, hapa ataenda hapa, hivi hivi. Nadhani it is very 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 good and very organized, okay? Yeah, I like this. I like it. Hello, we are visiting Serengeti National Park to explore the nature of wild animals. Kama tulivyoandika kule. Umeona, anaweza akahover hapa akaona accommodations available. Yes. Okay? Yeah, that's how things works. Na nadhani iko poa. So unaweza kuona kwamba jinsi gani tumeweka hiyo service na imeonekana vizuri. Nadhani iko very very good. So kitu ambacho tutakifanya sasa, tunakuja kuweka mifumo ya malipo ili mtu akifika sehemu ya malipo aweze kulipia. Na kama nilivyosema, tutaweka PesaPal, then tutaweka PayPal, tutaweka AzamPay, lakini tutaweka na Flutterwave. Zote zitakaa pale, okay? Tuanze na PayPal. Tukianza na PayPal, tunakuja sehemu ya WooCommerce hapa, setting, okay? WooCommerce setting, lakini kuna kitu kingine ambacho tunaweza tukakifanya ambacho ni muhimu, ni sio lazima lakini ni kizuri, kwamba hapa redirect to cart, unakuja unatiki hapa. Lengo ni kwamba mtu akija hapa kwa mfano, simuona hii, akija hapa akaklik hivi, akibonyeza hivi akaona kila kitu akaweka order kwa mfano hivi, akibonyeza buy now isimwambie add to cart, isimwambie add to cart, iende kwenye view cart. Umeona imekuja view cart, haimwambii tena click add to cart, hapana, inamdirect view cart. Ndio maana anasema ukitiki hapa inasaidia. Kwa hiyo umeona inakuwa inamdirect hapa view cart, then anaangalia cart, then ana click proceed to check out. Wow, amazing, very very good, very very nice. Okay, then akishaona nani order yake, ina maana payment gateways zitakuwa hapa. Do you see? So ina maana tutaweka order hapa, tuta click place order, tutaona mfumo wa malipo. So tukija hapa sehemu ya payment hapa ndo kwenye WooCommerce, what we are going to do ni tutaweka mifumo ya malipo. Then ambacho utakiona ni kwamba tunaweza tuka click hapa discover payment providers ambao zipo ambazo zinatumika na nani na WooCommerce, na zipo kama PayPal, hii hapa PayPal. Yeah, so PayPal available, kwa hiyo tunaweza tukatumia PayPal. Kama upo sehemu ambayo ina support Stripe, you can use Stripe, so no problem. So kwa kuwa ni sisi tuko huku Tanzania, nita click sehemu ya plugins, tutaanza kuweka PayPal. Nitakuja sehemu ya plugin, jinsi ya kuweka PayPal, nitakuja sehemu ya plugin. Kwa hapa ambacho tunakifanya ni kuweka mifumo ya malipo plugin, then nitakuja add new, add new.
Okay, then nitakuja sehemu ya hapa, nita search, nitaandika PayPal. Okay, utakuja utaona plugin ya PayPal ambayo inakuwa offered by WooCommerce. Okay, hii by WooCommerce with laki sita installation. Okay, kwa hiyo una update installed, una activate, activated. Okay, so utaiona hii hapa, unaweza click hapa setting, click setting, itakudirect tena ikurudishe huku mwanzo hapa sehemu ya PayPal hapa hivi. Okay, then utaklik kwamba activate PayPal ambapo itakuredirect kwenye account ya PayPal. So hakikisha umetengeneza account yako ya PayPal kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya payments online. Kwangu mimi ninayo, so ambacho nitakifanya nita login tu. So nita use my email here na nita login, itabidi ni login. Watanitumia verification code kwenye simu yangu. I have my phone nearby here. So after having the codes nita confirm hapa. Yes, my codes are here. So it is 85, it is 85 28 20 28 then 59. Yes, hizo hapo. Kwa hiyo ukisha verify account yako PayPal, nadhani kupata account ya PayPal ni rahisi zaidi. Una click accept and continue hapa kwenye hii nani, then ina link yenyewe automatic, then nakwambia go back to WooCommerce. Okay, wow, amazing, very easy. Labda ambacho utafanya ni kutengeneza account ya PayPal. PayPal, unaingia paypal.com, paypal.com, then una register tu. Very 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 easy. Okay, una register. For now mimi nime sign in, that's why you see this. Kwa hiyo nikilog out hapa utaona kwamba register, okay, umeona sign up, login. Kwa hiyo uta sign up, then unaweza kutengeneza account ili uweze kuruhusu, ili uweze kupokea malipo kwa kutumia PayPal. So do you see everything is working now successfully? Yes, so tutakuja tufanye testing. Standard payments. Yes. Enable PayPal features on your store. Hapana. Yeah, request instant payment. Yes, now nadhani iko very well. Sasa tutakuja tuitest hii. Ehe, yeah, tutakuja tuitest. Save, saved. Okay, yeah, saved. Okay, nikija hapa nika refresh, inabidi hapa tuone PayPal hapa. So nikirefresh hapa itabidi tupate payment with PayPal. Okay, not yet initiated. Ngoja tuhakikishe hapa ipo on active. Umeona PayPal inabidi ukija hapa iwe active hapa. Active. Alafu na click save now. Yes, then tutakuja hapa tuta refresh tena, itabidi tupate sasa PayPal hapa. I hope we have PayPal here. You see PayPal, pay with PayPal. Utakuja hapa mtu ataweka credit card. Yeah, you should fill out all this information. Yeah, I can fill them very fast. Now, yes, actually. Okay, then mtu atakuja atakliki add credit card. Wow, what is currently not supported? Yeah, PayPal haisupport shilingi, kwa hiyo maana imegoma shillings. That's why nikasema tuweke mifumo mingine ya malipo. Anyway, hiyo imegoma. Tutaweka mfumo mwingine wa malipo ambao ni sasa hivi tutaweka AzamPay. Kwa hiyo nitakuja sehemu ya plugin pia, nitakuja sehemu ya search for plugins, nitaandika tu azampay. Okay. Kisha andika azampay, itakuja azampay hii hapa, then nita click install, then nita click activate, activated. Then nitakuja sehemu ya WooCommerce tena setting, then nitakuja sehemu ya payments hapa juu ili ni activate hapa azampay. Umeona azampay, nime click, nime open. Lakini inabidi ufanye registration ili kupata mfumo wa malipo wa Azam ambao unafanya kazi. Utaingia sehemu ya azampay.com, okay? Then uweze kutengeneza account ya Azam Pay ili uweze kupokea malipo sasa. Kwa hiyo utaingia azampay, umeona? So unakuja kwenye hii, unakuja azampay.com hapa, unajisajili, then utapata system ambayo inafanya kazi ya malipo na mtu akilipa kweli utapata malipo yako. Lakini for now hatujafanya usajili, cannot receive money. So unakuja hapa sehemu ya developer account hapa.
Una create account, umeona, create account or login, kama una account una login, then una submit taarifa zako, unapata system ambayo inafanya kazi ya Azam. Okay, so tukirefresh tena hapa itabidi tuone Azampay. Okay, itabidi tuone PayPal, lakini pia tuone na Azampay. Here we should see both of them. Okay. Okay, we should see both of them. Nadhani we have a lot of orders here na ndo maana zime overcrowd here, lakini we should see it. Nadhani tutaona. Ngoja tumalize hapa then tuje tufanye demonstration. So mpaka sasa hivi tushaweka Azam na PayPal, tunafanya the same thing. Una install tu plugin ya PayPal, unafanya registration, PayPal inakuwepo, then baada ya hapo na Flutterwave the same thing unafanya hivyo. Okay? Let's say tuje hapa, tuseme Flutterwave, tuseme tunataka Flutterwave, tunaandika tu Flutterwave, tumia plugin ya Flutterwave, then tunakuja which one? This one. Okay, updated 4 months ago, Flutterwave. Okay, this one. Then no, it is this one by developers, by Flutterwave developers. Tuna install hii. Okay, yes. Then na yenyewe Flutterwave utabidi utembelee website yao waweze kukupa hizi credentials ambazo utazitumia hapa kwa ajili ya kunani, then baadaye utawasiliana nao kwa ajili ya kupata live credentials kwa ajili ya kupokea malipo direct kutoka ya online. Okay, so this is how things works. At the end nita log out ili tuweze kuangalia ni kitu gani tumekifanya, na nadhani tumefikia mwisho wa hii video. Kama nilivyosema kwamba tutakuwa tuna services, tutakuwa tuna booking, tuna payment method, tuna location, tuna mifumo ya malipo ambayo tumeiweka. Sasa tukishamaliza kila kitu bana, tunakuwa website yetu inaonekana hivi. Kwa hiyo ina maana mtu akitembelea website ya kampuni yako ya utalii ataona hivi kwa mfano. Yeah, so we can adjust, you can adjust, depends on what you need, what you want. Akija book appointment itampeleka WhatsApp, umeona inafanya kazi. Aha. Akija book now itabidi mpeleke WhatsApp. Yes, inafanya kazi. Yeah, that's good. Na tutarudi nyuma hapa. So hizi button nyingine hatujazitengenezea pages. So hizi pages unatengenezea kulingana na pages ambazo unazo. Sikufanya hivyo pia kwa sababu ya kuokoa muda. Na kitu ambacho tumekiweka hapa kuna hii ambayo ni booking. Mtu atakuja hapa ataona booking, atasoma what is included, atasoma kila kitu. What is excluded, atasoma kila kitu. Duration, price, maximum people, location, then inaanza lini, inaisha lini, tickets available, anaona activities ambazo zitafanyika kwenye tour, beach, city, nyama choma festival, why to book us, ataona kila kitu hapa. Do you have any question? Atawasiliana na customer hapa, nyie kama mmiliki wa kampuni. Then anaweza ka order hapa, idea we, niko mmoja, niko na watoto wawili au watoto wawili, then nitanunua soda na soda mbili labda au nne na chipsi tatu, tuko watu watatu na soda tatu, then itamjumlishia hapa, itamwekea bei, then ata click book now. A click book now itampa order ya kila kitu, then ata click proceed to checkout. Hapa mtu anaweza kaona pay with PayPal au aka click proceed to checkout, ambapo hapa atajaza taarifa zake sasa. Then akisha click taarifa zake hapa, akija ataona mfumo wa malipo. Yes, mfumo wa malipo hapa. But the thing that you can see here ni kwamba we have a lot of products, so kuna baadhi ya nani zimejificha hapa kama complete payment, nadhani hatuioni hiyo. So hiyo ni changamoto ambayo ipo hapa kwamba if we book a lot of things, kuna vitu havionekani. Let's try into incognito. Let's say nitaandika demo. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho hapa nimeona sio sawa, lakini ni rahisi tu ni kukirekebisha in future. So ukiona hapa kwa mfano, tukija hapa sehemu ya book, let's say itakuwa mtu mmoja tu, kwa mfano tour ni ya mtu mmoja tu, sitaki chips, sitaki chochote, labda na soda. Okay, na click book now.
Okay, yeah, book now. Yes, proceed to checkout. PayPal account. Aha, okay. So the problem is PayPal ni kwamba you should make a, inabidi unani, inabidi uifill, kisha ifill ndo uta finish payment. Lakini changamoto ni kwamba umeona PayPal haisupport hela ya Kitanzania. So hiyo ni shida ambayo tunayo. Lakini sasa to solve this issue na tuwe na functional website, nita deactivate kwanza PayPal for the while. For a while nita deactivate PayPal. Yeah, so nita login pia tena kwenye dashboard, nitakuja sehemu ya WooCommerce setting, kwenye payments. Come on, and here we have PayPal. Nita disable, then nita enable, yeah, nita disable hii payment. Tubakize Azampay. Yes, kuna azampay, lakini pia kuna cash on delivery, kuna check, unaweza kusema bank transfer. More of them works very well. Then to back to test, let's come back here, incognito demo. Okay, yes, here demo here, tuone hapa. Select, yeah, I'm just only one. Nita check, nitakunywa soda, then nita click book now. Book now, view cart. Okay, proceed to checkout. Okay, sorry, there are no available payment methods. Oh, because hatuna functional. Unajua mimi natengeneza hapa lakini I don't have access to this. Let's say Azam activate. Oh, enable Azam, lakini hatuna hizi credentials za kuweka hapa as test enable test mode. Okay, test mode nadhani hapa itakubali. Yes, let's try this. Ni kwa sababu hatuna live payment method. Okay, ndio maana unaona kama mbona tuna fail, mbona nani transactions zina fail au hazionekani. Ni kwa sababu hatuna ile live ambayo inafanya kazi. Nadhani Azam waga ukiweka demo inafanya kazi. So let's try together. Let me see and demo. Just come back here, demo, tuje hapa sehemu ya booking. Okay, here and yeah, let's say just only one, my kid shall have chips and soda, then book now. Okay, yes, and proceed checkout. No. Yes, Azam needs to be unabidi uwe na mfumo wa malipo ambao unafanya kazi. So ukishaweka hivyo, nadhani what next ni kujisajili kupitia Azam Pesa, Azampay hapa uweze kupata mfumo wa malipo ambao uko functional, ili at the end uweze kupata mfumo ambao unafanya kazi. Kama PayPal inafanya kazi, lakini for now haifanyi kazi kwa hela ya Tanzania, lakini tukibadilisha ikawa dola nadhani inafanya kazi. So I hope you have learned a lot of things from this tutorial, na nimejaribu kuelezea in details every step, everything. Nadhani kuna mambo ambayo umeyagain, na kama kuna swali lolote kuhusiana na website ya design hii, please give me a call kupitia namba yangu ya WhatsApp kwenye YouTube profile yangu hapo ipo. So thank you very much. Naitwa Rogers. Thank you for this long hour video for watching. Let's meet into another video. Here we say life is